Leo nadhani tuko hapa kwa sababu bango lile nyuma linajielezea pale SPJ. Mnaweza mkasema SPJ, mnaona kuna friji na nini. So kwa kifupi SPJ ni kampuni ambayo inadili na vifaa, bidhaa za nyumbani, electronic, yani kama no, I mean sorry, majiko, mafriji, microwave, blender, kila kitu cha nyumbani SPJ ndo anadili navyo. Na ni kampuni kubwa sana, base yao kubwa sana iko Dubai, lakini kwa sasa hivi ndo wameingia Tanzania na wana bidhaa bora. Nadhani hata waandishi mnajuaga mimi ni mtu ambaye sitokeagi sana kwenye hivi vitu, lakini ukiona nimefanya kitu na mtu basi utajua hicho kitu ni bora sana na kina sababu ya mimi kuwepo hapo. Na sababu kubwa sana ni ubora. Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa natumia brand nyingi sana tofauti tofauti, lakini tangu nimeanza kutumia vifaa vya SPJ before hata sijakuwa ambassador. Kwa ukweli, kwanza kabisa ni vina ubora sana, cha pili ni bei nafuu mno. Yaani vinaweza vikamkidhi kila Mtanzania. Mtanzania yote ambao una dream ya kumiliki smart TV, una dream ya kumiliki microwave nzuri, jiko la kupikia zuri, sijui water dispenser, huu ndo wakati wako. SPJ nadhani ni waokozi. Nje tu ya bei nafuu, ni watu ambao wana bidhaa bora bora sana. Kwa hiyo mimi am happy kuwa ambassador wao kwa hapa Tanzania, na nikasema sio mbaya kama nimepata hii nafasi, lazima sauti yangu niipaze kwa Mtanzania yoyote yule, na yeye apate kuijua SPJ kama anataka bidhaa na nini, lakini kwa kuhakikishia ni bidhaa nzuri, bidhaa bora sana, na kila Mtanzania ambaye atatumia nadhani yeye mwenyewe atakuja kusema baadaye. Kwa kikubwa ni kuwaambia tu kwamba kuna bidhaa zimekuja sasa hivi tunazo Tanzania ambazo ni bora. Nyumbani kwangu sasa hivi vitu vingi nimeshavibadilisha, karibia vyote navitumia hivyo, sio kwa sababu tu ya ubalozi. Sababu mimi jambo lolote nikilifanya siku zote sitakagi tu nifanye. Hata brand yangu ya nguo African Boy nishai kusema siku moja, ukiona t-shirt ya African Boy ambayo mimi naiuza ni t-shirt ambayo hata mimi mwenyewe naweza kuivaa. Siuzi kwa sababu eti nipate hela. Nauza kitu ambacho je, mimi mwenyewe ningeweza kukinunua. Same kwa SPJ. SPJ ni bidhaa, I mean, na bidhaa ambazo mimi mwenyewe nazitumia na zinatumika. Before hata sijawa nafanya nao kazi, before sijawa ambassador, mimi napendaga kwanza vitu kwa sije nasimama na waandishi wa habari hapa naongea, afu kesho na kesho kutwa sasa Jux anaenda kuongea, mbona vitu viko hivi? So nilipata nafasi ya kuvitumia vitu, nikaona ubora wake na nikasema sio mbaya, Watanzania wenzangu, naamini Watanzania sio wote wanaweza kuwa wana kipato ambacho wanaweza. Kuna kipato cha juu, kuna SPJ, na kuna kipato cha watu wa chini pia, na wote wanaweza wakakidhi vitu wanavyovitaka na wanaweza kupata vitu wanavyovitaka kwenye ubora ambao mzuri. So Watanzania tuna SPJ sasa hivi wana bidhaa zote za nyumbani kama mnaona kwenye picha hapa. Kuna AC, kuna mafriji, kuna majiko, kuna TV na bidhaa nyingi zaidi. Nadhani hata jamaa kama kuna maswali mengine au anaweza akaelezea zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tunao sasa hivi SPJ na mimi ndo balozi wa SPJ kwa Tanzania kwa sasa. Naweza nikasema mwenzangu ni mtu ambaye nyumbani anakuaga pia sana. Yeye ndo anatumiaga bidhaa pia, anapenda sana kupika, anapenda sana kuangalia, unajua hizi series, movies na nini. Na ni kwa kweli kabisa ni mtu mmoja ambaye anafurahia sana bidhaa za SPJ kwa sababu kila anachokifanya ni bora. Yaani anaona kabisa da hii noma, akijiko anapenda ku bake sijui keki sijui nini, na hiyo jiko ambalo linatumika ni la SPJ nyumbani. Kwa hiyo kavipitisha kabisa na anavipenda sana kwa kweli.
Na wewe pia unapika juisi. Shughuli zako unapika na nini?
Najitahidi jitahidi kidogo.
Ubora wao unaturuhusu kutumia bidhaa zao. Ubora wa bidhaa mnazo wewe.
Kabisa kabisa kwa kweli ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba mimi kuwa sehemu nipo nafanya nayo kazi sio tu kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya chochote, ni kwamba hizo bidhaa pia nazijua na najua ubora wake pia. Kwa hiyo Watanzania, SPJ ni moja ya bidhaa ambazo bora sana sana sana. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Labda Jux, unawezaje kubalance muziki na biashara? Tunaona una mafanikio kote kote, unafanya vizuri sana, lakini pia kwenye biashara toka 2018 kuingia mkataba na Chinese manufacturing brand unaendelea kukua, Mkombozi mtizama inazidi kulipuka. Unawezaje kubalance vitu hivi kwa wakati mmoja na vipi kaenda kufloat kwa wasanii wengine ambao tunaona wamedata sana kwenye
Kwanza nashukuru Mungu kwa mashabiki zangu. Unajua bila wao mimi nisingekuwa hapa. Mashabiki ndo wameweza na kila kitu changu kinajitegemea kutokana na mashabiki. Biashara yangu ni nyinyi, watu mnaonisupport, media, mashabiki. Kwa hiyo wao kwanza nawashukuru. Cha pili kingine mimi nawashukuru timu yangu, watu wanaofanya nao kazi ni watu ambao wananisaidia kwenye asilimia kubwa sana. Kila sehemu ambayo unaiona Jux yupo, kama kwenye kampuni yangu ya ya nguo, kwenye mziki. Kila mtu ana sekta yake kwenye timu yangu. Kuna mtu anadili na production, shout out kwa Fox Medit producer wangu, sijui kama yupo, nimekuja naye hapa. Kuna watu wengi sana kwenye timu. Business manager wangu Dr. Ulimwengu, yeye kuna sekta ambazo anadili nazo. Kwa hiyo napata msaada mwingi sana kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa hakuna siri yoyote zaidi ni ya kwamba ya kuamini watu na kufanya kazi na watu. Hauwezi kuwa unafanya vitu vikubwa afu uko wewe mwenyewe. Kila kitu unataka kufanya wewe. Wewe ufagie, wewe upige deki, wewe uimbe, wewe ufanye nini. Wape watu nafasi ambao wana ubora, utasaidiwa na utaweza kufanya kila kitu kwa muda na muda unaofaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba bidii ya kazi, unajua unataka kufanya nini, na kila kitu unachokifanya hakikisha ukifanyi kwa sababu tu nafanya. Yani pesa of course tunahitaji yote ipo, lakini hakikisha kabisa kile kitu unachokifanya kinakuwa kuna ubora, hata wewe ukijitoa kama mteja, amini, ukijitoa kama mmiliki, ukijitoa kama mteja, je, utaweza hiyo bidhaa kuipata au kuwa nayo? Kama nguo, je, utaweza kuvaa hiyo nguo unayoiuza? Kama ni mziki, huu mziki ambao unauimba unaweza wewe kuusikiliza? So siri ni hiyo, ni kufanya kazi na watu vizuri. Mwenyezi Mungu pia ni muhimu sana, kwa sababu ndo anatufanya sisi wote tuwe hivi sasa hivi. Na basi, na naweza nikasema hivyo, na juhudi tu ya kazi, hamna kitu kingine.